Mambo vipi traders? Karibuni sana MPGforex, na leo nataka niwape strategy moja rahisi sana, lakini hii strategy sio kwamba inatokea mara zote kwenye market, isipokuwa huwa inatokea mara nyingi sana. Ukiangalia kwenye masoko mengi, kwenye pair nyingi kubwa, major pairs, huwa hii setup inatokea sana, ambayo nataka niwape sasa hivi. Na of course ni setup ya muhimu sana kama unataka kujifunza jinsi ya kutrade. Umeona? Kwa sababu setup yenyewe ambayo nataka nikupe sasa hivi ni setup inayohusiana na yani bei ya juu na bei ya chini ya siku. Unaona, ni kitu muhimu sana. Yani wewe kama day trader lazima ujue jinsi ya kugundua bei ya juu na bei ya chini ya siku. Aidha inaweza kawa siku iliyopita au siku hiyo hiyo unaofanya analysis, lazima ujue bei ya juu ilikuwa ni ipi na bei ya chini ili trade bei gani ya chini kabisa. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe leo namna jinsi ya kuweza ku trade bei ya juu na bei ya chini na jinsi ya ku day trade kwa kutumia hii strategy ya high and low of the day. Unachotakiwa kufanya kwanza kabisa, kama unatumia trading view kama mimi hapa, basi kuna indicator moja, utaenda kwenye indicator, kuna indicator moja inaitwa Asian Range. Asian Range. Hii ni indicator ambayo itatuwezesha kuweza kuzigawanya siku tuweze kuzipata siku. Okay, hiyo hapo ishatokea. Unaona hivi vimaki vilivyotokea, yani zoom ili uone vizuri. Unaona hizi mark, hii ndo Asian Range, manake hii ndo ile session ya Asia. Sasa hii inanirahisishia mimi kuweza kuimaki siku moja kwenda siku nyingine. Kwa mfano hapa ilipoanza Asian Range na hadi ilipokuja kuishia Asian Range, manake hii ni siku moja. Lakini kutoka hapo kija tena hapo ilipokuja kuanzia Asian Range, manake hii ni siku nyingine, na ukiendelea alikadhalika hivyo hivyo, hii ni siku nyingine hapa tena. Manake kile inapoanza Asian Range ni siku. Si umeelewa maana ya kuzigawanya hizi kwa kutumia hii indicator ya Asian Range? Unaona kama hivyo. Kwa hiyo ina maana hapo hii mistari sasa manake nimegawanyisha hii mistari unayoiona siku siku siku. Sasa ngoja nigawanyishe na hapa ili nisikuchanganye. Please usiwe confused hapo, lakini pia ngoja niweke na hapa. Yeah, hapo inatosha. Ina maana hizi kila chumba kimoja ni siku moja. Kila chumba kimoja ni siku moja. Sasa maana yake hapa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani high and low of the day zina umuhimu na zinatumika sana kwenye kutrade. Kwanza ngoja tu zoom sasa. Ngoja tu zoom tuanze na hii siku ya kwanza kabisa. Na hii hapa. Sasa ukiangalia hii siku ya kwanza tunaweza tukamaki hapa bei ya juu na bei ya chini. Ngoja tuweke horizontal line. Unaona bei ya juu ni hii hapo, lakini pia bei ya chini ili trade hapo. Unaona hiyo ni siku ya kwanza kwenye chumba cha kwanza. Lakini ukija hapa kwenye chumba cha pili unaona bei haikufanya ilishuka chini hapo, ili trade bei ya juu ya chini zidi ya bei ya siku iliyopita, lakini bei ya chini ikaenda tena chini, haikutrade sana siku hii. Lakini ukija siku ya tatu iliyofuata, sasa hapa ndo nataka upay attention. Hii siku ya tatu unaona bei imekuja ime drop, imefika hadi imeivuka bei ya juzi. Maana hapa hichi chumba cha tatu maana tunasema kwamba hii ni bei ya juzi. Unaona? Ngoja niweke kwa mfano, tuseme hii ni day 1. Please usiwe confused. Hivi ni vitu rahisi tu vinaeleweka. Hii hapa ni day 2. Hii hapo. Lakini hii hapa tuseme ni day 3. Tuje tuseme huku day 4. Ya hapo itatosha kwa kuchambua hapa. Haya, tunasema hii siku ya kwanza bei ndo tulimaki hapa kwamba bei ili trade, bei ya juu ilikuwa ni hii point, lakini bei ya chini ilishuka hadi kwenye hii point. Tukaja kwenye siku ya pili tukasema kwamba bei haikuzivuka hizi bei za juu na bei za chini za jana yake za siku ya day 1. Ina maana day 2 ili trade kwa bei ya chini zaidi Na bei yake ya juu ilikuwa ni bei ndogo zidi ya bei iliyopita, na bei yake ya chini ilikuwa ni ndogo zidi ya bei iliyopita. Haikufika kwenye point hii ya bei ya chini ya day 1 na haikufika kwenye point ya juu ya bei ya juu ya day 1. Lakini siku ya tatu hii day 2, day 3, ina maana kwamba umeona bei imetrade chini, imesell, lakini imekuja imeivuka hii day 1. Unaona day 1 ilipoishia bei ya chini, imeivuka, imeipita hapo, imekula liquidity alafu imerudi kwenye range yake. Unaona, hii ndo maana ni muhimu kugundua kwamba bei ya jana ya chini ilikuwa ipi na bei ya juu ilikuwa ni ipi. Sometimes hizi bei huwaga zina push hadi kwenda kwenye bei ya juu au bei ya chini ya siku iliyopita, au inaweza ikawa ya wiki iliyopita, ya wiki nzima. Kama bei ya wiki nzima ya chini ilikuwa ni bei fulani, sometimes bei inaweza ikapush hadi kufikia kwenye ile sehemu. Sisemi kwamba ni mara zote, usikalili, ila sometimes huwa inatokea kwenye baadhi ya masoko. Kwa hiyo nakupa hii strategy ambayo na wewe unaweza ukaitumia na ikakusaidia. Kwa hiyo utagundua kwamba ukiona bei ina push kwa chini na umeshachora range zako, umeona kwamba bei ya chini ya siku iliyopita na ya wiki nzima ilikuwa ni bei fulani, maana yake utakuwa unajua kwamba okay, bei sasa hivi inaikimbiza labda bei ya chini ya wiki au bei ya chini ya juzi. Kwa hiyo ukiwa unajua hivyo itakurahisishia wewe kuweza kutrade, aidha uifate au usubiri iende kwenye ile sehemu kama hapa ichukue liquidity alafu urudi nayo juu. Haya, tuendelee sasa. Ukija kwenye day 4, hii siku ya nne sasa, utaona kwamba bei pia imekuja imeshuka chini, imekuja imeivuka bei ya chini ya day 3, siku ya tatu. Unaona, si bei ya siku ya tatu si ndio bei ilishuka chini ikaja ikachukua liquidity ya siku ya kwanza. Sasa siku ya nne pia imekuja bei imeshuka chini imechukua liquidity ya siku ya tatu. Unaweza ukaona wewe mwenyewe hapo. Unaona siku ya tatu range yake ni hii tulishaichora, lakini siku ya nne unaona hii pin bar imekuja imechukua imeivuka kabisa hii range. Imechukua liquidity alafu imerise imekuja juu. Kwa hiyo ukiwa unajua kwamba okay, siku ya tatu bei ya chini ilikuwa ni hii na bei ya juu ilikuwa ni hii, labda let's say hii point hapa. Ngoja ni mark labda hii ndio ilikuwa bei ya juu ya siku ya tatu, alafu hii hapa ndio ilikuwa bei ya chini ya siku ya tatu hii. Hapa. Unaona bei imekuja imechukua. Kwa hiyo immediately bei inavyokuwa imechukua liquidity hapa, unaingia kwenye market, unaingia una buy, ukiwa unaamini kwamba trend ni bias yako ulionayo ni kwamba ni uptrend, bei ina buy. Kwa hiyo unaingia una buy na unaweza ukaona hapa ni pips kibao hadi kuja kwenye hii siku nyingine ambayo iliyofuata ambayo ni siku ya tano. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hii ni strategy fulani ambayo kwa mtu ambaye wewe hujui uanzie wapi, huna strategy yoyote ile na unaona ni complication kuwa na ma strategy ambayo ni complicated. Nadhani hii ni strategy ambayo kwa sio sumbufu na haina usumbufu na ni rahisi sana, unaweza ukaishi nayo. Unaona, kwa sababu ni strategy ambayo wewe inakutakiwa tu makini na ujue kwamba bei ya wiki nzima ni ipi ya juu na ya chini, bei ya siku nzima ya juu na ya chini ni ipi, jana bei ya juu na ya chini ni ipi. Kama nadhani utakuwa ushafungua labda ushafungua platform za MetaTrader au ushajiunga na mabroker, utakuwa ushapata usha trade labda ushajaribu, utakuwa una uhakika au utanihakikishia kwamba ni mara nyingi sana utatumiwa notification, labda Exness sana sana au broker yoyote yule atakutumia notification kwamba labda Euro US dollar imeshuka, ipo kwenye bei ya chini ya wiki nzima, labda anakuvutia ili uende ukatrade. Lakini ni mara nyingi sana utapata hizo notification. Hiyo ina maana kwamba ni mara nyingi sana hizi bei huwaga zina push kwenda kwenye hizo bei za chini za wiki au bei ya chini ya siku kwenda kuchukua liquidity, kwa sababu kuna trader ambao wanakuwaga ni wabishi, wanaacha trade, hawachukui profit, wanaacha hadi next day ili kutarajia kwamba trend itaendelea kubuy zaidi, waendelee kuprofit zaidi, lakini kumbe ile next day sasa unakuta hawa professional trader wanaishusha trend, wanakuja wanawatoa kwenye stop loss, alafu ndo wanaipandisha bei. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana ukagundua kwamba bei ya juu na bei ya chini ni ipi, ili ikusaidie wewe kwenye plan yako ya kutrade. Unavyokuwa una trade itakusaidia wewe kukupa mwangaza kidogo wa kujua. Na hii ni kwa mtu ambaye kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kwa mtu ambaye huna strategy yoyote, unataka kutrade lakini hujui kwamba strategy gani ni ambayo itakusaidia, ambayo ni simple. Hii ni strategy simple simple sana ambayo inakutaka tu wewe ujue bei ya juu jana, bei gold imetrade bei ya juu ipi, na juzi gold imetrade bei ya juu na ya chini ipi, wiki hii gold imetrade bei yake ya chini ni ipi na bei yake ya juu ni ipi. Hivyo ni vitu vya muhimu sana katika pair zote ambazo unataka kuzitrade, lakini specific lazima uchague pair Pair fulani za kudeal nazo zisizidi mbili, pair chache, ili uwe familiar na hilo soko ambalo unalitrade, ujue tabia zake, alafu ndo utaendelea uta apply hizo tabia kwenye masoko mengine kadri jinsi unavyokuwa uta apply kwenye masoko mengine. Lakini kwa mwanzo kama wewe ni beginner, deal kwanza na soko moja specific, chagua kama ni US 100, kama ni US 30, kama ni utadili labda na John Doe, utajua wewe unadili na kitu gani, lakini chagua kitu kimoja ambacho utakitrade, kama ni currency, kama ni index, kama ni commodity, unachagua wewe mwenyewe specific kitu ambacho utataka kukitrade. Kwa hiyo nadhani utakuwa umepata picha na umeelewa kwamba ni jinsi gani unaweza ukazispot ukazijua. Kwanza utachora range, utachora Asian range. Kwa mtu ambaye anatumia hii trading view kama mimi ni rahisi tu, utaenda kwenye indicator utaichukua hii Asian range hii hapa, hii Asian range by Nico 948. Kwa session ya Asia ndo hii inakuwa mark, wanaimark kabisa session ya Asia. Kwa kila inapoanza session ya Asia manake ni mwanzo wa siku, alafu inapokuja kuanza tena ni mwanzo wa siku nyingine. Kwa hiyo una mark siku, unajua jana ni hii, juzi ni hii, unajua siku zinakuwaje, unajua wiki nzima, unaweka kama ni time frame, unaweka time frame ya weekly time frame, au kama ni unataka kujua bei ya mwezi kwa wale swing trader unaweka monthly time frame, una draw pale, unaangalia kwamba bei ya chini kabisa ya mwezi ni ipi, bei ya juu kabisa ya mwezi ni ipi. Unaona, ukishakuwa unajua vile, unajua okay, kama mwezi huu bei imetrade hadi hapa, basi kuna uwezekano bei itaitafuta ifike kwenye hii point kuja kuwatoa watu, afu ndo itaendelea. Au kama bei imetrade bei ya juu huku, basi kuna uwezekano bei itapanda hadi kufika kwenye hii point ya juu huku ije iwatoe watu, afu ndo itashuka chini. Kwa unakuwa una hiyo bias unatembea nayo, unakuwa unafanya vitu ukiwa una strategy. Of course haitokei mara nyingi kama nilivyotangulia kusisitiza. Kwa hiyo naendelea kusisitiza, haitokei mara nyingi, lakini ni ka strategy fulani ambacho ukiwa nacho katakusaidia, katakupa mwangaza, utakuwa unajua. Na of course watu wengi wanaitumia kwa sababu ni watu wengi wanafuatilia kujua bei ya juu ni ipi na bei ya chini ni ipi. Hii ni tofauti na vitu kama support na resistance, kwa sababu mimi na wewe tunaweza tukakubaliana kwamba support na support yangu mimi naweza nikasema